Wilaya kaka yangu, tuko na mkurugenzi wetu wa hapa manispaa ya Kinondoni, wamekuja kunisupport kiufupi, japokuwa hawana muda mrefu, wataenda kwenye majukumu mengine. Serikali bado na vitu vingi sana, wanaweza kuwa na machache labda ya kuongea, tuwasikilize. Nikukaribishe.
Asante. Kwanza kabisa nikupongeze mdogo wangu Shilole kwa kutovunjika moyo, lakini pia ikiwa ni mwezi adhimu wa siku ya wanawake duniani, nimekuja kusupport na kuhakikisha kwamba tuko pamoja katika kuendeleza gurudumu hili la maendeleo hususan kwa kina mama.
Asante. Ndio.
Tulikuwa Kinondoni, lakini kwa bahati nzuri tuseme kwa bahati mbaya kwamba tuna ujenzi wa kituo cha afya, ndio maana ukatoka kule Kinondoni ukahamia hapa. Kwa hiyo na imani kwamba wateja wako wote wale wale wa Kinondoni basi watafika hapa, na sisi kama serikali ya wilaya ya Kinondoni tuko pamoja, na mimi niko pamoja na wewe kusupport mwanamke mwenzangu.
Amin.
Ni hayo tu, asante.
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 Wetu wa wilaya.
Sawa. Mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni, dada yetu Hanifa Hamza na dada yangu Shilole, nitumie muda huu wa jioni hii, nafasi hii, kwanza kabisa kukupongeza kwa kazi unayofanya mzuri. Nafunguliwa leo hii pub yetu hapa, na mimi nimekuja kwa kweli nimeiona iko vizuri.
Mgawa.
Ni katika migahawa ambayo iko vizuri kabisa ni pamoja na mgahawa huu. Kwa hiyo nikupongeze kwa ubunifu ambao umeweka hapa, mgahawa wa kisasa kabisa ambao kwa kweli unastahili heshima kubwa kabisa. Tutakuja hapa kukuunga mkono kwa vyakula na vitu vingine vyote ambavyo vinafanyika. Na niseme kupitia mgahawa huu nilikuwa naangalia, naona tuna vijana zaidi ya 15 wamepata ajira hapa kupitia kwako, na tunajua swala la ajira ni jambo kwa kweli linasumbua sumbua. Kwa hiyo tunapoona Shishi na wanadada wengine hasa kwenye wiki hii ya kina mama mnafanya vitu vizuri hivi, mnatengeneza ajira, mnatengeneza mapato, ni jambo kwa kweli la kuwapongeza na kuwaunga mkono. Na kwa sababu manispaa ni ya mwanamke pia, mkurugenzi wetu hapa na imani kwamba ataendelea kukupa sapoti sana kuhakikisha mgahawa huu unaendelea kuimarika. Wito wangu tu kwamba tuendelee kusimamia vizuri. Kwanza mgahawa wenyewe uwe vizuri zaidi kwa kutoa huduma na kwa uaminifu mkubwa, lakini pia tuendelee kuimarisha masuala ya usafi.
Ndio.
Mkoa huu wa Dar es Salaam tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, usafi ni jambo la kipaumbele sana, na maeneo ambayo uchafu unazalishwa ni maeneo pia ya migahawa.
Kabisa.
Kwa hiyo tunategemea kwa ubora wa mgahawa huu, basi pia mtaendelea kuimarisha masuala ya usafi hapa, taka ngumu na taka zile maji tiririka. Lakini pia nina imani mtaendelea kuimarisha mahusiano mazuri na wananchi wa hapa. Tuna majirani wako wengi hapa.
Ndio.
Tumezoea baadhi ya maeneo mengine unakuwepo mgahawa hapa, unapigwa mziki, ni kelele, ni vurugu za hapa na pale. Hatutegemei kwa hapa. Kwa endelea kuimarisha mazingira mazuri na mahusiano mazuri na majirani walioko hapa. Kwa hiyo nirudie tena kukupongeza sana kwa kazi hii nzuri uliyofanya. Kwa kweli usiishie hapa tu. Nilifikiriaga upo kwenye mziki tu peke yake, kumbe Shishi uko vizuri, uko kwenye maeneo mengi.
Asante.
Fungua na mingine mingi kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni.
Inshallah.
Nawashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kuja na kuendelea kutuhabarisha wananchi wetu juu ya mambo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kinondoni. Masuala ya usafi kama nilivyosema ni ya kipaumbele, ni maeneo yetu yote ya wilaya. Hatutamani turudi kule kwenye mrundikano wa taka kwenye mitaa yetu hii. Kwa hiyo muendelee kutuhabarishia wananchi kwamba usafi, wahakikishe maeneo yao ya biashara, maeneo yao ya makazi, taka zizagae. Tunazihifadhi taka kwenye maeneo mazuri, kwenye vyombo, kwenye mifuko, na magari yale yanapokuja, na sisi tumewasisitiza wakandarasi kuzingatia ratiba na taka lazima ziondolewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hiyo, kwa habari mbalimbali mnazoendelea kuwafikishia wananchi wa wilaya hii ya Kinondoni, na nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin.
Okay, labda mkurugenzi na DC kidogo.
Asante.
Tumeona Shilole alikuwa Kinondoni kule Leaders akahamishiwa hapa. Labda sasa make kwa mama nako kuna kosti na kuna vitu vingine labda anapoteza na nini, lakini sio kwa yeye tu, wafanyabiashara wengine wote. Sasa hapa ndo moja kwa moja ama ni kwa muda gani ataenda? Swali gumu.
Sio swali gumu. Wilaya ya Kinondoni tulikuwa tuna ujenzi wa kituo cha afya. Nia na madhumuni Ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu katika kila kata wanapata huduma za afya. Kwa hiyo tulianza na majengo mawili, lakini tukaona kwamba ni vyema sasa tukaweka hata maternity ward na theater katika eneo lile. Kwa hiyo kumhamisha Shilole kutoka Kinondoni kuja hapa ni kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sasa yuko hapa, hatujui yajayo, hata wewe hujui kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo latokea lolote, inshallah basi itakuwa ndo qadar imepangwa, lakini kwa sasa tunaamini kwamba Shilole iko hapa na ataendelea kufanya biashara zake hapa.
Amen.
Yeah.
Labda neno kwa moja ya Shilole kwa serikali wamekusapoti kama hivi.
Mimi naishukuru serikali yangu ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama anasema kwamba ajira kwa vijana zinatakiwa kuendelea, na niendelee kushukuru sana mkurugenzi wangu. Sasa hivi tu Gondwe hayupo, lakini pia walinipambania sana kuhakikisha kwamba ninatoka pale Kinondoni na kupata eneo jingine bila kuwa na usumbufu wowote, na nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wamenisupport sana. Dada Hanifa kwa kweli ubarikiwe sana, japokuwa tulikuwa tuonani, lakini tunaongea kwenye simu na kunipa moyo, pamoja na dasi wetu naye pia ametusupport sana. Sasa hivi pia tumepata mkuu wa wilaya mwingine, nadhani kaka yetu umemuona hapa, naye amekuja leo. Yani anasema ni kweli sijaonana na Shishi, lakini namsikia na kufanya vitu vingi, niende. Nakushukuru sana kaka, ubarikiwe. Nakushukuru sana mkuu wetu wa wilaya mpya wa Kinondoni, tumekupokea, endelea tu pale tunapokosea tuelekeze, twende vizuri. Dada Hanifa, natumai pale nikikuomba wewe niambie tu. Mimi nawashukuru sana na wananisupport kwa kweli 100%. Sana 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 sana. Kama hivi niliwaambia tu akasema tutakuja kusupport Shishi, nimefurahi kwa kweli. Natia moyo. Hey, asanteni.
Kitu gani cha special ambacho pia labda pengine ya Shishi Food imekuja nacho kwa upande huu sasa wa Kijitonyama tofauti na kule Kinondoni?
Sasa kwa hayo ngeomba nisiwatese viongozi wangu, wao wangeenda kupumzika kwa hao wanaojua.
Hujawapa ujumbe lakini wakula kujigaragaza.
Asanteni viongozi wangu. Shukrani.
Okay. Kitu gani?
Apumue basi kwanza. Ema kwanza. Apumue kwanza.
Mtakuja kuniua. Nitakuja kufa.
Shishi, tuambie kuhusiana na labda kitu gani cha special ambacho
This is me. Anakuja. Haya, Sada njoo. This is me.